Yanga 1, Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Mwigane kama Rada Libero. Kazi nzuri kutoka eneo la katikati la Dar es Salaam Africans, combination nzuri ya Papy Kabamba Tshishimbi, Feito Faisal Salum alipiga mpira mlaini fulani hivi akautep Ditram Nchimbi, striker nambari 1 leo, akageuka akapiga diagonal penetration pass upande wa mashariki anakocheza overlapping fullback 2 Abdul Mnyamani, akatembea kama kawaida yake akapiga semi pull out, mpira unaokwenda kwenye box moja kwa moja. Ditram Tariq Seif akaruka yeye na mlinzi mmoja wa mwisho kwenye eneo la hatari la Yanga, eneo la ulinzi la Namungo. Mpira umekwenda moja kwa moja kimiani akiwa anapiga side flick, kitu ambacho goalkeeper anafikiri hakufanya hesabu nzuri, na aliona ule mpira uko mbali na Tariq Seif hakuwa na madhara kwa sababu aliruka kutokea pale pale alipokuwa simama. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kupanda juu, central gravity movement toka chini kwenda hewani, ngoma ila kainodi ikenda kambani kwa kugonga mwamba, goalkeeper akapotea hesabu na ikawa ni bao la kwanza kwa upande wa Yanga. Kwako Enoch Bigani.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Yanga wanaongoza bao 1-0. Haya mambo ya Nanga Chimaika tunayashuhudia hapa katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi, mashabiki wa Yanga wakishangilia kweli kweli. Pamoja na Rungu Spray, dawa inayosifika kwa kuua wadudu wanaoruka na wanaotambaa, pamoja na Kamal 500, nondo za uhakika ukizitumia utapata sifa na ubora wake madhubuti. Embet, nyumba ya mabingwa na bidhaa za sola za Aboda. Mchezo na mapumziko, Namungo 0 Yanga bao 1, bao la mapema kabisa dakika ya 5. Alisema yangu Paul Nyingo akiwa Houston Texas akashangaza kwamba imekweje mapema namna hii, Namungo akawaiwa kwa bao la mapema. Mwalimu Kashasha, tathmini ikoje ya dakika 45 za awali, Namungo akiwa nyuma 1-0 dhidi ya Yanga?
Asante sana Enoch Bwigane Libero. Mpira sio mbaya, mechi ni nzuri, kasi ya mwendo wa kati ambayo haionekani kuwa hatari sana kwa lango la timu yoyote ile, isipokuwa ni mipango tu ya kushtukiza inayofanya timu zinasafiri mpaka kuingia kwenye eneo la mwisho kutafuta bao. Namungo wenyeji wamekwenda mara 14 kwenye eneo la mwisho dhidi ya mara 16 za Yanga. Mipira iliyopigwa golini on target Namungo miwili na Yanga mitatu, off target Namungo 6 na Yanga mipira miwili. Magoli ya kukosa kosa ndani ya penalty box Namungo moja, bao ambao wamekosa dakika za mwisho za nyongeza, wachezaji wakifikiria wameotea, lakini kumbe hawakuwa wameotea. Metacha akajiokolea ule mpira na ikawa salama kwa Yanga. Yanga kosa kosa au mabao ya wazi ndani ya penalty box mawili, nje ya penalty box hakuna hata moja. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, nje ya penalty box Namungo fouls 12 na Yanga fouls 8. Mashambulizi kupita pembeni, side movement zinazo za side cross, Namungo kushoto 3 na kulia 1. Kwa mantiki hiyo, upande kidogo unaonekana kuwa na shida na kupeleka mashambulizi golini kwa mtindo wa cross ni upande wa kushoto wa Namungo. Yanga kushoto hakuna hata moja, wanaingia kwenye boksi kwa pasi fupi fupi, give and go ama 1-2 wakijaribu kuattack, lakini cross nyingi ni upande wa kulia, cross 5 zikipigwa na Juma Abdul Mnyamani, fullback wa kulia wa Yanga akishirikiana na Bernard Morrison na mara moja akienda Ditram Nchimbi akihama kutoka katikati. Kadi moja kwa upande wa Namungo, kadi 2 na kadi 0 kwa upande wa Yanga. Offside hakuna timu zote mbili, bao kama alivyosema Enoch Mwigali mtangazaji wetu dakika ya 5. Kona kwa upande wa Namungo, jumla kona 5, 2 mashariki na 3 upande magharibi. Kwa upande wa Yanga hawajapata kona hata moja, ni 0-0. Utendaji wa katikati ya kiwanja ambao ni wa kiufundi, nianze na wenyeji Namungo, wana composure kwa maana kwenye mazingira magumu ya pressure wanaonekana kutulia, wakijaribu kukaa kwenye mipango yao na baadaye wachukue mpira na kwenda kushambulia. Mfumo wa Namungo wa kushambulia kidogo umekuwa ni mgumu, ni mipira mingi ya juu na mara nyingi wakipita upande wao wa kulia, lakini wakianza kutafuta bao mbali sana na goli la Yanga. Kwa hiyo inawasaidia Yanga kufinya mipira yote ambayo inakuwa inakwenda ya hatari. Wachezaji wawili wakati Sonso Alimtoni ambaye nafikiri amechukua nafasi ya Lamine Moro akishikana na mwenzake Saidi Juma Makapu ambaye yuko kwenye kiwango bora kiasi cha kuitwa timu ya taifa, wameweza kuzima hatari zote zinazoelekea langoni kwao. Defense organization ya Namungo si nzuri kivile.
Mwanzo umepigwa bao la mapema kwa sababu hakuna kiongozi mlinzi ama mlinzi kiongozi, wote wanakwenda kwenye kukaba tukio moja, watu wawili ama watatu. Kwa hiyo natoa mwanya kwa washambuliaji wa Yanga wakiwa wepesi kuzidi kutanuka na kutengeneza nafasi za kushambulia. Mobility principle kwa upande wa Yanga mbele ya goli. Lakini fouls ni nyingi, ingewasaidia kama ingepunguza foul wacheze zaidi mpira. Wanajaribu kuslow down, kupunguza kasi ya Yanga kwa kucheza fouls ambazo wakati mwingine zinaonekana kuwa na madhara kwao. Wawe na plan B namna ya kudili na Bernard Morrison, kwa sababu foul nyingi kati ya hizo walizocheza 12, fouls 7 amechezewa mtu mmoja Bernard Morrison, na ni kwa staili yake ya uchezaji, ujanja ujanja mwingi, yuko so tricky kiasi kwamba anakuwa haeleweki haraka, anakwenda upande. Kwa hiyo inahitaji walinzi wa Namungo kuangalia zaidi mpira na sio kuangalia mwili wa Bernard Morrison ambaye anakimbia huku anauyumbisha, hivyo inafanya kuelewa anaelekea upande upi, japo ni kwenda mbele, lakini anapita kulia, kushoto ama katikati. Kwa upande wa Yanga, midfield iko organized vizuri, hawatoi mianya kirahisi kwa midfield ya Namungo kucheza. Kwa hiyo midfield ya Namungo inacheza ili nyuma ya mstari wao, alafu wanajaribu kutengeneza movement za watu wawili ama watatu kupita eneo la katikati. Walao kuelekea mapumziko ni kama vile wamefanikiwa, lakini mwanzoni walishindwa kabisa kwenda na kasi ya Yanga na hasa kwenye kutepu mipira na kucheza pamoja midfield ya Yanga. Backline ya Yanga wako sawa sawa, wako organized, wako coordinated. Sonso na Makapu wanaonekana kuelewana, japo kuna makosa ya kiulinzi wanayafanya. Kuna wakati wanakimbia pamoja kwenye eneo moja, wanaacha mwanya nyuma yao, kitu ambacho inaonekana mwalimu wa Yanga na hasa leo mwalimu msaidizi Bernard
Anasema ule mkuki uliochomwa ule na KMC haukuchomwa vizuri, anauchoma choma tena kwa mara nyingine. Bigrimana plays, msikilizaji, wanasema Yanga msilete janja janja za bisi kurukaruka kwenye jungu ili hali hamwezi kutoka. Hapa ndipo machinjioni katika uwanja wa Kassim Majaliwa, weka mpira kimiani, msikilizaji.
Bora alama moja kuliko sifuri.
Ni shangwe zaidi ya sare, kwa sababu Yanga kwa jina lake, rekodi yake, status yake, namna ilivyoundwa timu ya Yanga, wachezaji wengi wa kigeni wenye rekodi nzuri kwenye soka la Tanzania, benchi la ufundi losheni, wataalamu wengi wa kigeni. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuamini kwamba kwao sare ni kama ushindi, licha ya kwamba angetamani kupata alama tatu muhimu, lakini pia wamecheza nyumbani au kutoka kwa aibu kwamba labda amepoteza mchezo, na katika matokeo ambayo yanaweza kana kubalika ni alama moja ama tatu, lakini wao wamepata alama moja dhidi ya timu ngumu, mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo ni mechi moja ngumu, ilikuwa nzuri, yenye ushindani mwanzo mwisho. Lakini niseme jambo moja tu, nimeamini maana ya kucheza ugenini. Leo Yanga wamecheza kwa namna ambavyo uwanja ulivyo. Nadhani baada ya kufanya training jana ya maandalizi ya mechi ya leo, wamegundua hapa hapahitaji pasi fupi fupi kama ambavyo nimeweza kucheza. Unaona Namungo wanaujulia uwanja wao, pasi tatu fupi fupi katikati ya uwanja. Baada ya kuvuka mstari wa katikati, option line, wanatupa mipira mirefu na uwezo wa kusprint kwenda kukuta mpira kwenye njia. Kwa hiyo kila timu itakuja hapa lazima ijipange kucheza kwa mbinu ambayo inatumiwa na Namungo. Vinginevyo mechi ilikuwa nzuri, alama 1-1 kwa matokeo haya, Yanga alama 51, Namungo alama 50, Azam alama 54, kinara bado Simba kwa alama 70 kama sikosei 72. Kwa hiyo unaweza kuona ushindani ni ule ule.